Vita vikaanza, watu wakapigana. Katika kupigana vita vikaendelea kama tulivyoelezwa jana. Zaid bin Haritha akauliwa. Alipouliwa Zaid bin Haritha alikimbilia Jaafar bin Abi Talib, akashika raya, na ile raya huwa haitakiwi ianguke. Ikianguka ndio maana nyinyi mshashindwa, maanawia inakufa, yani nyoyo zinakufa. Watu watakapoona bendera imeanguka, ina maana sisi tumeshindwa kawaida. Sasa watu wanajengwa moyo, wanajengwa nyoyo. Jaafar akakimbilia kushika rayatul Islam kwa mkono wa kulia, na huku akipigana, na anabeba bendera. Mara nyingi ni taabu kupigana, lakini kwa wale mashujaa wanajua watapigana vipi. Wengine huweka hata kwenye mgongo wao, washajifunga na mabelti, twende huku napigana, huku raya natembea nayo. Lakini yeye alishika kwa mkono wa kulia, akapigana mpaka ukakatwa mkono wa kulia, akauchukua na mkono wa kushoto, akawa yuendelea kupigana, raya anayo kwenye mkono wa kushoto na anaendelea kupigana. Jiulize, anapigana vipi huyu? Huu mkono wa kushika bendera ni huu wa kushoto peke yake, huu mwingine unatiririsha damu, ushakatwa. Akaendelea kupigana mpaka akakatwa mkono wa kulia, wa kushoto pia. Akaishika ile raya kwenye adud, kwenye misuli yake, kwenye mikono yake iliyokatwa, kwenye mabega na mikono ameikusanya, ameishika hivi, na yuko katikati ya watu, amefanyiwa hisar, amezungukwa Sheikh na maalaf waliojihami na silaha. Kabla hajakatwa mkono wa kushoto, yasemekana alikuwa ameshuka kwenye farasi. Shuka kwenye farasi, anasema siwezi kupigana nikiwa juu ya farasi, nitashuka nipigane, ndo nitapigana zaidi. Akiwa amezungukwa na yuwapigana, akaona kuna mmoja katika Warum wale wapiganaji anakimbilia farasi wake. Farasi wa nani? Jaafar bin Abi Talib. Jaafar alipoona kuna mtu anakimbilia farasi, aliacha kupigana akakimbilia farasi. Alipofika kwa farasi hakumpanda, alimchinja farasi wake. Shekhe shujaa hakubali panga wake kutumika na mwingine, wala farasi wake kupandwa na mwingine. Huu ndio Uislamu. Watu wanatetea nini? Wanatetea Uislamu, wanatetea iman. Kupigana sio kwa vifaa Sheikh, kupigana ni kwa nyoyo. Watu wanapigania iman.